Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Mamlaka ya Serikali za Mitaa Dr. Juma Mhina, ndugu Shilinde Ng'abi kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Mwenyekiti wa wasimamizi wa uchaguzi nimeelezwa ameshateuliwa, Kibamba Kiomoni, yupo. Wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo, ingawaje kwenye introduction nilikuwa nasikia mkurugenzi, mkurugenzi, nyie ni wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo yenu mlioteuliwa. Watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Habari za usubuhi. Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima kwa siku ya leo ambapo tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kikao hiki cha kazi, na ni muhimu kwa wasimamizi wa uchaguzi ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani uliopangwa kufanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa nafasi ya pekee ninapenda kuwapongeza wote kwa kuteuliwa na tume kuratibu na kusimamia uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka huu katika maeneo yenu. Zoezi hili ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Sina shaka kwamba uzoefu, taaluma na uwezo wa kiutendaji mlionao utawezesha kutekeleza majukumu yaliyopo mbele yenu kwa ufanisi mkubwa. Ndugu wasimamizi wa uchaguzi, kufuatia kukamilika kwa zoezi la uteuzi wa watendaji mkiwemo ninyi wasimamizi wa uchaguzi, tume imeona kwamba ni vema tukafanya kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kufahamishana kuhusu mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu. Vile vile kikao hiki ni nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu wa utekelezaji wa shughuli za uchaguzi ili kuhakikisha tunaepusha dosari ambazo zinaweza kujitokeza na kuathiri utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Ndugu wasimamizi wa uchaguzi, naomba nitumie kikao hiki kusisitiza kuwa mnalo jukumu la kuhakikisha kuwa mnafanikisha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao umepangwa kufanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu katika majimbo na kata zilizopo katika maeneo yenu. Nawasihi muandae mipango mizuri ya uendeshaji wa uchaguzi, muyaelewe vema mazingira ya maeneo yenu yanayoweza kuathiri uchaguzi katika hatua mbalimbali kama vile hali ya kijiografia, hali ya usafiri na mawasiliano, hali ya kisiasa na kijamii, hali ya kiuchumi na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea na yanayoweza kuathiri ufanisi wa uchaguzi kwa ujumla. Vile vile mnalo jukumu la kuwasimamia watendaji wa uchaguzi waliopo chini yenu ili nao watekeleze majukumu yao kwa uweledi na umakini mkubwa. Ndugu wasimamizi wa uchaguzi, kufuatia uteuzi wenu kuwa wasimamizi wa uchaguzi, ninyi sasa ni sehemu ya watendaji wa tume, na hivyo sina budi kuwapa taarifa ya hatua zilizofikiwa hadi sasa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu. Kuhusu fedha za uchaguzi, kama ambavyo mmeshaona, tume imewatumia fedha kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya kutekeleza shughuli za uchaguzi katika halmashauri zenu Na maandalizi ya kutuma fedha awamu ya pili na hata ya tatu yanaendelea. Napenda kuwasisitiza kuzingatia sheria za fedha za umma, sheria ya manunuzi ya umma, sheria ya uchaguzi na maelekezo yanayotolewa na tume wakati wa matumizi ya fedha na si vinginevyo. Kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kwanza niwapongeze kwamba utekelezaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu awamu zote, wasimamizi wa uchaguzi, na wakati huo mlikuwa ni maafisa wasimamizi waandikishaji katika maeneo yenu, mmefanya zoezi hili kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Katika maandalizi, tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao ulifanyika mara mbili kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura ya 292 ya sheria zetu za Tanzania. Awamu ya kwanza ilianza tarehe 18 Julai, mtakumbuka, mwaka jana na kukamilika tarehe 23 Februari mwaka huu kwa nchi nzima, na awamu ya pili ya zoezi ilikuwa tarehe 17 Aprili mwaka huu na kukamilika tarehe 4 mwezi Mei mwaka huu. Awamu ya pili ya uboreshaji ilifanyika sambamba na uwekaji wazi wa daftari la awali la awamu ya kwanza katika vituo vipatavyo 37,814 vilivyotumika katika zoezi la uboreshaji awamu ya kwanza. Tume iliendesha zoezi la uwekaji wazi wa daftari la awamu ya pili kwa siku 4 kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 20 mwezi Juni mwaka huu, na zoezi hilo lilifanyika kwa kubandika daftari katika vituo vyote vilivyotumika wakati wa uandikishaji awamu ya kwanza. Kwa awamu zote mbili za uboreshaji, jumla ya wapiga kura wapya wapatao 7,326,552 waliandikishwa, ikiwa ni sawa na asilimia 31.63 ya wapiga kura 23,161,440 walioandikishwa mwaka 2015. Aidha, jumla ya wapiga kura 3,548,846 waliboresha taarifa zao na wapiga kura 30,487 waliondolewa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kutokana na kukosa sifa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na wale waliofariki. Baada ya kutoa wapiga kura ambao taarifa zao zimejirudia, taarifa za awali zinaonyesha kuwa daftari lina jumla ya wapiga kura takriban milioni 29. Hatujamaliza uchakataji wa mwisho. Kuhusu marekebisho ya sheria, ndugu wasimamizi wa uchaguzi, kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu hakukuwa na marekebisho katika sheria za uchaguzi. Hata hivyo, tume imefanya maboresho madogo ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka huu. Vile vile imekamilisha maboresho ya maelekezo ya uchaguzi kwa ajili ya wadau na watendaji wa uchaguzi. Sheria na vitabu hivyo vya maelekezo mtapatiwa wakati wa mafunzo. Hata hivyo, mmetumiwa nakala tepe soft copies ambazo naomba kuwasihi muendelee kuzisoma na kuzielewa ili kurahisisha utendaji wenu wa kazi. Kuhusu maadili ya uchaguzi, tume kwa kushirikiana na serikali na vyama vya siasa iliandaa maadili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambayo yalisainiwa tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu. Maadili hayo yameainisha mambo yanayotakiwa kuzingatiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mkiwemo ninyi, vyama vya siasa na serikali. Mkiwa wasimamizi wa uchaguzi, mtakuwa ndio wenye viti wa kamati za maadili katika majimbo mnayoyasimamia. Ni vema Mkayasoma na kuyaelewa maadili haya, kwani yameainisha mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia katika kipindi chote cha kampeni, nanyi mnapaswa kusimamia utekelezaji wake katika maeneo yenu. Ndugu wasimamizi wa uchaguzi, kanuni za maadili zinaeleza kuwa katika kipindi cha uteuzi wa wagombea, upigaji kura na katika hatua yoyote ya mchakato wa uchaguzi, watendaji wa tume mkiwemo ninyi mtatakiwa wakati wote kuwepo katika maeneo yenu ya kazi. Ninawasisitiza kuzingatia hili, kwani uzoefu unaonesha baadhi ya watendaji wa uchaguzi katika chaguzi zilizopita wamekuwa wakikiuka maadili haya, hali iliyopelekea kuwepo kwa malalamiko yasiyo ya lazima. Vile vile msisitize kuwasiliana na tume na mnasisitizwa kuwasiliana na tume kwa jambo lolote lile ambalo mnadhani linahitaji ufafanuzi. Kuhusu uteuzi wa watendaji, tume imekamilisha zoezi la uteuzi wa watendaji watakaosimamia na kuendesha shughuli za uchaguzi katika majimbo ya Jamhuri ya Muungano na kata za Tanzania Bara. Watendaji walioteuliwa ni waratibu wa uchaguzi 28, wasimamizi wa uchaguzi 194, nadhani ndio nyie mlioko hapa, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo 742 na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata 7912. Tume inatambua kuwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi watafanya kazi chini ya usimamizi wenu, hivyo mnatakiwa kuhakikisha mnawapangia majukumu watendaji hao ili kuwe na ufanisi katika zoezi la uchaguzi. Aidha, hakikisheni mnaandaa utaratibu utakaowezesha watendaji hao kuyaelewa majukumu waliopewa na kuyatekeleza kwa mujibu wa sheria na maelekezo ya tume. Kuhusu ununuzi wa vifaa vya uchaguzi, tume inaendelea na mchakato wa ununuzi wa vifaa mbalimbali vya uchaguzi mkuu wa mwaka huu sambamba na uchapishaji wa fomu, sheria za uchaguzi, kanuni na maelekezo mbalimbali. Baadhi ya vifaa vimekamilika na vimeanza kupokelewa katika bohari ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ni matarajio yetu kuwa vifaa vyote vitakuwa tayari mapema ili visambazwe kwa wakati katika maeneo yenu kwa ajili ya kufanikisha mchakato wa uchaguzi. Mnatakiwa kuandaa utaratibu wa kuvipokea, kuvihifadhi katika hali ya usalama na kuhakikisha vifaa hivi vinafika katika vituo vya kupigia kura kwa wakati siku ya uchaguzi. Aidha, natoa rai kwenu kukagua na kuhakikisha vifaa mtakavyopokea viko sahihi, na ikionekana kuna mapungufu yatolewe taarifa mapema ili tume iyafanyie kazi kwa haraka, kwani kukosekana kwa vifaa au upungufu wa vifaa kunaweza kusababisha kuharibika kwa mchakato wa uchaguzi. Kwa uchaguzi huu, tume kwa mara ya kwanza imewajumuisha maafisa ugavi katika watendaji wa uchaguzi. Hatua hii imefanyika ili kuhakikisha kwamba usimamizi na uratibu wa vifaa vya uchaguzi unafanyika vema na kwa ufanisi. Kuhusu vibali kwa watazamaji wa uchaguzi na elimu ya mpiga kura, tume imetoa vibali kwa asasi za kiraia zipatazo 97 kwa ajili ya kutazama uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Aidha, kwa kuzingatia matakwa ya sheria, tume imewasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ili kutoa mialiko kwa watazamaji wa kimataifa kwa ajili ya kutazama uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Hawa wote watafika katika maeneo yenu kwa ajili ya kutazama uchaguzi na tume itawapa vitambulisho maalum, na niwasihi muwape ushirikiano ili waweze kutekeleza jukumu lao la utazamaji. Aidha, natoa rai kwenu kuhakikisha wanatekeleza jukumu hilo kwa kuzingatia mwongozo wa watazamaji uliotolewa na Tume. Tume pia imetoa vibali kwa asasi za kiraia 245 Tanzania bara na asasi za kiraia 7 kutoka Tanzania Zanzibar kwa ajili ya kutoa elimu kwa wapiga kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Asasi hizi zitatekeleza jukumu hili la kutoa elimu ya mpiga kura katika maeneo yenu. Aidha, natoa rai kwenu kuhakikisha elimu wanayoitoa inazingatia mwongozo na utoaji wa elimu ya mpiga kura uliotolewa na Tume. Kuhusu mawakala wa vyama vya siasa wakati wa uchaguzi. Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi na kama ilivyokuwa katika chaguzi zilizopita, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kupigia kura. Jambo hili ni muhimu kwani linasaidia kudhihirisha uwazi katika zoezi zima. Wajibu wa mawakala wa vyama vya siasa ni kuangalia kama sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na tume zinazingatiwa katika mchakato mzima wa kupiga kura hadi kutangaza matokeo. Tume katika maelekezo yake imeainisha utaratibu utakaotumika katika kuwatambulisha mawakala hawa wakati wa uchaguzi. Na wasihi kuhakikisha maelekezo ya tume kuhusiana na utambulisho wa mawakala na utaratibu wa kuwaapisha unazingatiwa ipasavyo ili kuepusha malalamiko yasiyo lazima yanayoweza kutolewa. Pengine vile vile kwa ufupi nieleze mambo yafuatayo. La kwanza, tupo katika mkutano huu kupatiwa mafunzo ya awali. Mafunzo rasmi yatatolewa vile vile hapo baadaye katika maeneo yenu ya uchaguzi kwa utaratibu utakaokuwa umepangwa. Nadhani itakuwa kikanda. Hilo la kwanza. Lakini lingine la jumla ni waombe kama wasimamizi wa uchaguzi, mnalo jukumu kubwa na mmeaminiwa na taifa kuhakikisha katika jukumu lenu hili la usimamizi wa uchaguzi mnalitekeleza kwa kuzingatia maadili. Na niwaombe katika hili kwamba kukiuka maadili ya uchaguzi kutasababisha sio tu zoezi zima la uchaguzi kuonekana kwamba mbele ya macho hata ya dunia kuonekana kwamba halikutenda haki, ila vile vile mtakuwa tumeharibu sifa za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe katika utekelezaji wa majukumu yenu, nyenzo zote za kuhakikisha kwamba zoezi hili linatekelezwa na linasimamiwa kwa ufanisi mtapewa, ikiwemo sheria za uchaguzi, maadili ya uchaguzi, maelekezo kwenu mbalimbali ambayo yanatolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na maelekezo hayo yana nguvu za kisheria. Na niwaombe kabisa mtambue kwamba wakati unapewa wajibu wa kutekeleza katika kusimamia uchaguzi, sheria zetu vile vile za uchaguzi zimeweka masharti ya kisheria ambapo msimamizi yoyote kwa kujua au kutojua, hasa kwa kujua, akatenda au akakosa kutenda jambo lolote, na katika kufanya hivyo akakiuka taratibu za uchaguzi, anakuwa ametenda kosa la jinai na adhabu imeainishwa au adhabu zimeainishwa katika vifungu vya sheria. Labda niwe specific, kifungu cha 98 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343. Kwa hiyo wajibu huu wa usimamizi wa uchaguzi katika maeneo yenu Unaambatana na adhabu au za makosa ya jinai. Kwa hiyo hili ni muhimu ndugu zangu wasimamizi wa uchaguzi, mlifahamu na mlizingatie. Lingine ambalo ningeomba mlizingatie ni kwenu nyinyi kuhakikisha kabisa mnatambua na mnakagua vituo vyenu vya uchaguzi kwa madhumuni ya kubaini mahitaji ya vituo hivyo. Kama mnavyojua, katika vituo hivyo kutakuwa na wakuu wa vituo, wasaidizi, wasimamizi wa vituo, kutakuwa na mawakala wa vyama mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu katika hatua za awali kwanza kutambua vituo hivyo vyote vilivyoko katika maeneo yenu ya uchaguzi, lakini vile vile kuandaa na kutambua mahitaji ya vituo hivyo siku ya uchaguzi. Na jambo lingine ambalo huwa linaleta utata katika siku ya uchaguzi ni kwamba ukiharibu taratibu kuanzia mwanzo, unakuwa vile vile umeathiri utaratibu mzima wa uchaguzi kwa siku hiyo ya uchaguzi. Kwa hiyo tuhakikishe vile vile pamoja na kukagua na kutambua vituo, lakini tuhakikishe vituo vyetu vyote vinafunguliwa kwa wakati, na kwa siku ya uchaguzi inahitajika vifunguliwe tangu saa 1 hadi saa 10. Maelezo ya kina mtakuja kupewa katika mada ya mkurugenzi wa uchaguzi itakayofuata. Vile vile niwaombe kwamba mzingatie mawasiliano kati yenu na maaro jimbo na maaro kata. Aidha, mawasiliano kati yenu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa siku ya uchaguzi mkuu tarehe 28 siku ya Jumatano, tume itaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila msimamizi katika kila jimbo anawasiliana na tume kuhusu hali ya uchaguzi katika eneo lake kila baada ya saa 1, ili Tume ya Taifa ya Uchaguzi vile vile iweze kuhabarisha umma na ulimwengu hali ya uchaguzi inavyoendelea katika nchi yetu. Lingine kwa ufupi tu niwaombe kwamba tunapokuwa tunatekeleza majukumu yetu tujitambue. Tujitambue kwa maana ya kwamba hatutarajii wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yetu tutatekeleza majukumu yetu kwa kuonesha tumeegemea wapi. Kuanzia sasa, niwape tu mfano mfupi kidogo wa kutumia vifaa vya uchaguzi katika shughuli nyingine ambazo hazikudhumuniwa bila ruksa ya Tume ya Uchaguzi au kujiassociate na upande wowote katika shughuli za uchaguzi. Niwaombe wakati wote tutumie busara na tuzingatie sheria za uchaguzi, maadili ya uchaguzi na maelekezo ambayo yatakuwa yanatolewa mara kwa mara na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Niwaombe vile vile wakati utakapofika katika hatua hasa kuanzia au kabla ya uteuzi, muhakikishe mnaunda mapema kamati za maadili za kata na majimbo. Hili niwaombe sana mziunde kwa wakati. Na niwaombe vile vile katika utekelezaji wa majukumu yenu mruhusu utaratibu wa kuwa jumuishi na kuwa shirikishi. Mshirikishe vyama vya siasa, kwa sababu uamuzi ni wa kwenu kama wasimamizi, Lakini si vibaya mkatumia strategy za kushirikishana na kujumuishana katika mambo mbalimbali. Hili linasaidia sana na linaondoa malalamiko yasiyo ya lazima. Sisi kwenye tume tumeanza mchakato wa uchaguzi siku nyingi sana. Kuanzia hatua tulikuwa tunashirikiana na nyie vile vile za kuhakiki vituo, kutengeneza kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, katika kuzindua uandikishaji wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura, kutengeneza maadili ya uchaguzi, kutengeneza kanuni zinazotungwa chini ya sheria za uchaguzi, mpaka tumefikia hatua hii. Na juzi kama mnavyojua tumefungua jengo letu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa katika hatua zote hizi tumeshirikiana na hatukuacha pembeni wadau wetu wakuu wa uchaguzi, yaani vyama vya siasa. Na niwaombe mtakapokuwa na vikao mbalimbali, kila kikao kiwe na minutes. Msifanye tu kienyeji kienyeji, kiwe na minutes, mtunze kumbukumbu. Kama mnavyojua katika uchaguzi mwisho wa siku kutakuwa na malalamiko na watu wanaweza wakafungua mashauri mbalimbali kwenye mahakama zetu. Sasa mnapotunza kumbukumbu zinasaidia sana mwisho wa siku, na kama swala linapelekwa mahakamani basi tunakuwa na kumbukumbu kuhusu maeneo mbalimbali na hasa kuhusu taratibu za uchaguzi kama zimekiukwa au namna gani. Lingine ninaomba niwasisitize kwamba kama leo kwenye introduction kama nilivyosema, mlikuwa mnasema mkurugenzi, lakini sasa tangu siku ya kuteuliwa kwenu nyie rasmi mnakuwa ni wasimamizi wa uchaguzi. Nadhani katika hatua tunazokwenda za uteuzi, bila shaka kwenye maeneo ambayo mtakuwa mmepanga kwamba fomu zichukuliwe, muhakikishe kwamba mnaweka, au katika ofisi zenu kama itakuwa ni kwenye ofisi zenu, muhakikishe kwamba mnaweka lebo kwamba ni msimamizi wa uchaguzi. Nasema hivi kwa sababu ilitokea kwenye by election fulani, watu wanakwenda kuchukua fomu wanasema hatukujua hata ofisi tunachukua fomu wapi au kwenye ofisi gani. Kwa hiyo ni wasihi kwa madhumuni ya hatua tunayoelekea, muhakikishe kwamba mnajulikana kama wasimamizi wa uchaguzi, ofisi zenu zinajulikana na zinakuwa wazi. Wanaokuja kuchukua fomu kwenu wasianze kutafuta ni eneo gani fomu hizo zinapatikana. Vivyo hivyo niwaombe kwamba tumekuwa na tatizo la absenteeism la watendaji na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yenu. Muhakikishe na hili mlisimamie, pamoja na kuwa na shughuli nyingi, lakini katika hili ambalo linaweza likaleta athari na likaharibu usalama wa nchi, muhakikishe kwamba mnakuwepo wakati wote wa kuchukua fomu katika ofisi zenu. Ratiba imeshatolewa na kipindi hicho wakati wote tuwe katika ofisi zetu. Lingine ambalo ningeomba tulizingatie ni sheria. Katika by elections zilizopita, chaguzi ndogo zilizopita, tumepata changamoto sana katika suala la mawakala. Niwaombe sasa wasimamizi wa uchaguzi mlioteuliwa hivi sasa, tusifanye mzaha katika eneo hilo. Muda umewekwa, umeainishwa katika sheria zetu, maelekezo mtapata, na maeneo mengine unakuta mawakala watakuwa wengi kutegemea mna vituo vingapi. Shughuli zinazopaswa kufanywa juu ya mawakala hawa muhakikishe kwamba mnazikamilisha mapema.
Kwa mujibu wa maelekezo. Isije ikawa ni siku ya uchaguzi ndio sasa unaanza kushughulikia swala la mawakala. Taratibu zimeainishwa vizuri kwenye maelekezo mtakayopata. Utaratibu gani utahusika katika kushughulikia mawakala ambao wataletwa kwenu na vyama vya siasa kwa muda ulioainishwa chini ya kifungu cha 57 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu kinachofanana hicho hicho kwenye sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa nilikuwa najaribu kudonoa donoa mambo machache machache, nadhani hapa yatoshe, mengine mtayapata kwenye mafunzo na kwenye mada itakayotolewa na mkurugenzi wa uchaguzi. Sasa kwa maelezo haya machache, napenda kuwashukuru tena kwa kuitikia wito na kushiriki kikao hiki muhimu kwetu sote. Ninawatakia kikao chema na utendaji mzuri wa kazi kubwa ya kitaifa iliyoko mbele yetu. Na sasa ninapenda kutamka kwamba kikao hiki kimefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kusikiliza.